Nipate jeshi litakalo control this land in Jesus name. Nipate watu ambao wako tayari, we can change things in the name of Jesus. May you receive the grace to pray. Hallelujah. Tupate watu ambao watakaoomba, ambao hawataangalia hali. They will pray and pray again. Even if there is no answer of prayers, we know it is changing people. Kubadilisha mioyo ya watu inahitaji watu wataomba. Bwana asifiwe. Watu wenu kuwabadilisha wakupende, si kuwapatia vitu. Unaweza tuletea pesa. Si unasikia watu wanaambiwa wewe tupatie pesa. Si mlisema hivyo juzi? Tukule pesa lakini hatubadili. Ni si nini mlisema hivyo? Si nawaambia vile mmesema ama ni mimi? Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Kile kitakachokusaidia ni kuombea hiyo roho ya huyo mtu. Bwana atukuzwe. Mimi nilipokuwa nikianda mahali nijue kuna watu wakubwa ili nisikilizwe, ninawaombeaga masaa kama mawili ama 1 hour. Naombea hawa watu wote. In a spiritual realm nikiingia hivyo hata mimi nakuwa mkubwa kama wao. Sauti yangu inasikika ikiwa kubwa. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaendaga kuongeleza mzee na wewe hujajiombea upate nguvu, upate authority, hauna. Unaenda kuongelesha watu na hauna power. That's why we pray before we come to preach to you. You cannot listen to us. Do you think you listen to us? No. Bwana asifiwe. For you to listen to us, we pray first. Tunajiombea na tunawaombea. We pray for ourselves first. We pray for our spirit first, that you may be able to listen to us. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. Before you start any business, pray for the land first. Ombea hiyo area mpaka upate breakthrough. Sasa wewe unaenda kuanza biashara hata huja fast. Before you make one of the servants of God, I was reasoning about prayers. He was saying, before you make any decision, a major decision, even our bishop was saying just the other day, before you make any major decision, first pray for it. An intensive prayers. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. That is the key thing for you to succeed in that place. Sasa wacha kuamka na hata kama ni kabiashara kadogo unataka kuanza. It's a major decision. It's a major what? Decision. Every major decision you want to make, do prayers fast. Hallelujah. Now you look at the things ambazo ulifanya maombi kabla you may make the strong decision or major decision in your life. Hakuna wakati na fail. Though challenges will be there, lakini haianguki. Lakini angalia ile hujaombea na kuambia inagongo once, inaisha. Hello. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, what is a major decision ulifanya? Ni decision gani ulifanya? Hata kuhama nyumba, don't usihame tu nyumba kwa kuhama. First pray for it. Fast for it. Hey, Bwana asifiwe. I remember one day tumekuwa ya kwamba tumeambiwa tuhame mahali tulikuwa and we prayed for it. Tukaanza kuombea, tukatafuta nyumba haipatikani, tukaomba. We prayed. You know what? The landlord came, just called and said, msihame. Imefikiria otherwise. Kwani alikuwa wapi? Nini ilikuwa namsukuma? Si kuna pepo ilikuwa nataka kunihangaisha. Nikiwa tu pastor, sisemi ni juzi tu. Hata alikuwa anaweza ananiambia sasa tunaanza wapi? Nikamwambia wachana na hii kitu. Hii tunaiombea. And he started praying for it. Uraki ukako kunihangaisha kwa nini? Wewe Bwana asifiwe. Uliza jirani yako mwambie nini nakuhangaisha? Kila wakati mzee, unalala ukilia ukiangalia ukuta. Wacha kuangalia ukuta. Wacha kulia kila saa. Hey, look at the neighbor, mwambie neighbor. Niliambia Mungu, I called God in a meeting just the other day, nikaambia Mungu, there are things I don't want them.
And I started praying against them. Nikaambia Mungu, number one, for the first, from the day I started ministering, kutoka siku ile nimekaa chini ya wachungaji, mimi sijai kufanya mchungaji alale bila kuwa na furaha. Hakuna siku nilifanya mchungaji akose furaha. Niĩ ndirĩ ndagithia mũhunjia toro. Nikaambia Mungu, mimi kitu kimoja nimekataa kwa hii huduma yangu. Mimi sitaki kulala ya kwamba sina usingizi juu ya mtu ati ananisumbua. Kama sijapanda hii, nimeikataa. Na nikaikataa kabisa. Na nikaambia Mungu, I have never done this. I've never been disobedient. I've never been rebellious. Amen. Na nikaanza kuombea hizo vitu. Na ninaziombea, na kama ziko ndani ya moja wenu zinaenda. Thank God I have revealed to you. But that's what I'm praying against. I'm telling God no. Mimi sikupanda hii. Nikiona ndani yako naambia Mungu. Unajua utajua. Lakini naambia Mungu hapana, hii. This one is not here. This one does not belong here. This must go. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Are you getting this, brethren? It is you to pray out everything that you don't want. Align things. Control things. Let's control this land in Jesus' name. We are controlling this place. We are taking this place by fire, by force. Doesn't matter walioikalia, lakini kwa uhakika lazima tusimame. Kama Shadrach na Meshach na Abednego walisema ya kwamba hatuinamii hii miungu, lazima na sisi tuseme hatuinamii hii Mungu. Hii miungu ya hii mji, lazima tu control this place. Lazima tuachilie moto wa mbinguni. Lazima madhabahu ya kishetani iteketezwe katika hii mji. We are refused to be controlled from anywhere. Hey, come on, hallelujah. Refuse to be controlled from somewhere. Watu wanakaa mahali wanaanza kucontrol, wanafunga wewe kwa chupa. I remember one I think was given a testimony by a bishop ya kwamba mtu mmoja aliyochukua picha yake akaanza kutomboa macho. Vile anatomboa macho naye yake inapotea. Just a poster. Look at your neighbor, mwambie poster. Angalia jirani yako mwambie poster. Poster yenyewe tu inafanya ukontroliwe. Wewe unaanza kuitomboa na wewe yako inafanya nini? That is how the power is. I pray somebody to receive that power. That you will not be controlled from somewhere. Refuse to be controlled. Inua mkono sema, I refuse to be controlled. Hey, inua mkono sema, I refuse to be controlled. In the mighty name of Jesus, I have received the power to control every situation in my life. Hey, hallelujah. We must control things in Jesus' name. Lazima tubadilishe hali. Hatutabadilishwa. Elijah alisema, by my words it will never rain. Kwa neno langu. Angalia jirani yako mwambie the power of prayers. Zinakupatiaga power ndani yako. Unasema mambo inaanza kutendeka. Hey, hallelujah. I pray that we may have people that will pray. Na usinyamazishwe. Omba. Omba, pray and pray and pray again. I am praying God to give me the more grace to pray. More time to pray. Elijah anasema, by my words, it will not rain for 3.5 years. He is saying, I always think he was walking. He was telling people, it will not rain for 3.5 years. Because that man was powerful. That man alikuwa amejifanyia kazi ndani yake. There is power in himself. When you pray, you receive power. Unakuwa kama vile unachaji simu yako. Unakuwa kama power bank ndani yako. You have the power. That's why Petro alikuwa anapita kivuli chake kinaponya watu. It's not because of anything. How can it come ya kwamba kivuli cha mtu kinaponya mtu? How comes that vitambaa vinaombewa vinaenda kuponya watu? It's no, it's the power.
Jesus was preaching the day, and during the night he was praying. Hallelujah. He was a man of prayer. Look at your neighbor, muulize neighbor. Niangalilie jirani, mwambie jirani, wewe umeomba masaa mangapi? How many hours are praying? We are all busy doing so many things and they are not bringing any impact. Mimi nimekataa kufanya huduma ambayo haina impact. Nimekataa kufanya kazi ambayo haina impact. Kama ni biashara, let it have an impact. Woo! There is power to do business. There is a power to change the business you are doing. Hey, hallelujah. And to make people to control. You control people wajipange. Wananunua kwako. No, look at your neighbor, mwambie no. This is not my life. Si unianga, kama uongei wachana na yeye, unajiongelesha. This is not my life. Hey, hallelujah. Start changing this area. But what to do first, you change your life. You change the inside person. Badilisha mtu wa ndani. Because when the power comes, let me tell you, brethren, let me tell you something. You are like this speaker. Si ni kweli? If you are here on Sunday, I was saying, nitengenezewa speaker. Kwa nini? Hii speaker ilikuwa imeungua tuta. Bwana atukuze sana. This speaker has three things in it. It has a speaker itself, it has a tutor, it has crossover. How many things? Three things are inside. And one of them, ikichomeka, haiwezi fanya kazi vizuri. Inatusumbua. Na crossover ikiwa haina power ya kutosha, Bwana atukuze sana, it eliminates the speaker. So inabidi ibadilishwe hiyo. Hii cell. This cell here can be very good, but inside the speaker is very weak. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you may look, you are very strong, good, but the inside is not good. Haina capacity. I was telling somebody I want to change the instrument. Niliambia mtu nataka kubadilisha instrument. Niliambia pastor na vile zinaongea, nikamwambia this is not my level. Hizi haziko sawa. Akaniambia unataka za ngapi? Nikamwambia I want mashini za milioni 1 kwa hii church. Kafungua macho. And wait for it, is coming. It's not far. Unaita, unajua? Unajua zikipigwa hivi hata ukiwa kwa nyumba unakuja bila kuambiwa na mtu. Do you know what? Yes. Hallelujah. Anointing mimi nakulaka hii machine, hizi machine. Unaona hizi machine? Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu usipotee hata stima. Stima zikipotea mnaonaga ibada inaenda aje? Hallelujah. Kuna mchungaji mmoja aliniambia, pastor, ninaomba uniombee nipate tu mashine nzuri. Ninajua vijana sitawaita watakuja. Brethren, you are inside. You are what? You are inside is more important than you are outside. Do I give a good example? I hope some of you not hatanichukia, mtanipenda. Hallelujah. Do you know the most beautiful ladies, they don't get married? Do you know that? Do you know that? Is it true? But those people ambao hawako sawa, lazima wajiangalie vizuri mioyo yao. Wanakuwa na moyo peke yao. They have good hearts. So they get married very fast. Ni kweli ama si kweli? Because the beautiful girls, they always carry maringo. They have a lot of pride. They thought it's just themselves. But they have not, wanaongeaga vile wanatafanya nini?
Unaambia mtu niangalie na uniangalie. Wewe no wende mundu ucio. Twakinya nyumba njira ta wirore kana niangalie. No. I want somebody that I will send. Enda uniletee maji akimbie. Sababu anajua mimi sina lingine no ndeo ene. So yeye anajiombeaga. Bwana asifiwe. Yeye anajifanyia kazi. Sababu anajua any minute naweza ambiwa nje. Hallelujah. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you need God. Are you getting this, brethren? You must pray for your inside. Because watu wanasemaga, hata Mungu mwenyewe anasemaga, mimi naangaliaga moyo. Na ndiposa Daudi alipojua shida yake, aliambia Mungu, naomba tu niumbie moyo mwingine. Aliomba, he prayed, the Lord may change his heart. Brethren, the Bible says the children of Israel walipitishiwa katika jangwa, not because of anything. Lord, to deal with the disobedient. You know, some of you are passing hard times. Some of us are in distress. A lot of frustration. Sababu kitu kimoja Mungu, hata Mungu alitumia ni kuwa frustrate na kukosa maji. Si alikuwa na power ya kila mahali wanaenda wapate maji. Ni kweli ama si kweli? Lakini wanapasa maji, wanakula mana, wanaboeka. Angalia jirani yako mwambie unakula chakula cha aina moja mpaka unaboeka. Hallelujah. Unavaa nguo moja mpaka unaboeka. Unasema nimeomba, nimeomba na Mungu hakuji. Mungu hakujagi haraka hivyo unafikiria. Nimewambia prayers don't bring instant answers. Maombi haileti answer hapo, inabadilisha wewe. Mraigua. Are you getting this, brethren? The prayers change you, does not change God. Does not bring the answers immediately. Inadiru na wewe kwanza. Hallelujah. Bwana asifiwe. And that's why you see Daniel was praying for three every day, three times. 3 day every time. Why Waislamu wana succeed? Why are they succeeding, these people? These guys pray. These guys pray. Wacha kuona wanainama hivyo wanafanya. These guys pray. Mnanielewa? These guys pray. Mpaka kwa airport wamewekewa mahali pa kuombea. Angalia jirani yako mwambie, kuna mahali umeona Wakristo wamewekewa mahali pa kuomba? That's why they are poor. Enda kwa airport wamewekewa nini? Basi inaweza kusimama kwa barabara waombe. Inanikasirishaga. Look at your neighbor, mwambie neighbor, do you know the way you are poor is because of your small prayers. Unaomba mara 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 mashallah, unalala. Niulizie jirani yako ameomba masaa. Mitume waliambiwa hivi, wasitoke hiyo nyumba hata kwenda sijui kufanya nini, wasifanye nini. Look at your neighbor, tunasema tukuja maombi hapa tuombe. Unaona mtu mwingine tu anajikokota vile anataka. Ũngĩũkĩrire tene, ĩra ũcio ũngĩ, ũngĩũkĩrire 11. Ikifika hapa unaomba, unaweza kosa siku nyingine za kuomba, lakini ujipatiane kwa Wednesday. And you make sure mimi nitakuwa ninaomba more than 5 hours every Wednesday. It will take you far. Lakini sasa unatupimia. Ngoja nikakae niangalie ile time wako sawa. It's not about me. Angalia jirani yako mwambie it's not about pastor. Ndugeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre ti pastor. It will depend with you. Hallelujah. I was telling somebody nikamwambia the way I am today, it is not because of anything. There is a prayer I prayed. Mostly when I was in Bible school.
Na wakati ambapo sikuwa na mahali mpaka pa kulala, unamnya, nilikuwa najituma prayer center. Sina pesa, najituma wapi? Najituma prayer center. Naenda nawaambia mimi niko huku, mnipatie kazi zote, mnafanya nini? Unafikiri sina pesa za kulipa, kwa hivyo lazima nitafutie kazi wafanye. Ungenikuta huko nikiosha majiko. Jehova Mwathani ukadirikana rimwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini natafuta opportunity ya kufanya nini? Ya kuomba. I still I find somewhere. Ningesikia sina hata maombi. Lakini naambia Mungu niko hapa tu. Niko hapa, nainua mikono hivi. Nimelala kwa kamti. Maombi imeisha. Unajua hakuna kitu kibaya kama 25 ukijua kile number 1 ile imekuleta huku si kwa sababu ya kutaka, ni njaa, hauna pesa. Inabidi ufanye nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. So prayers is important in your life. And especially when you're about to do major things. Biashara hizi tunafanya, hizi vitu unaona tukifanya, usichukulie tu hivi haraka haraka. Kwanza omba, make a prayer. Kwa sababu ile decision unataka kumake, ujue mapepo yatasukumana na wewe. Na ndiposa Yesu kabla hajaanza huduma alienda kuomba 40 days. Akaomba, akaomba. Bwana atukuze sana. Musa the same aliomba. Hallelujah. Bwana atukuze sana. Elijah the same alienda 40 days and 40 nights. Alitembea usiku na mchana. Bwana atukuze sana. Hiyo safari si mchezo. Anaenda akiomba. He is praying. May the Lord have mercy. Look at your neighbor, mwambie neighbor. May the Lord have what? Mercy. Joshua chapter number 1, I'll be teaching you about. Nitawajaribu kuwafunza mambo ya deliverance kidogo. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Sababu deliverance will help us to understand the key areas ambazo tunastahili kudeal nazo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Yes, in the book of Joshua, Joshua chapter number 3, chapter number 3, that is, verse 1 to 5, inasema hivi. Early in the morning, Joshua and all the Israel set out to Shittim and went to Jordan, where they were camping before closing over. After 3 days of the office, after 3 days, the officers went throughout the camp, giving order to the people. When you see the ark of the Lord, the ark of the covenant of the Lord your God, and the priests who are Levites carrying it, you are to move out from your position and follow it. Then you will know which way to go, since you have even been this way before. But keep a distance of about 1,000 yards between you and the ark, and do not go near it. Joshua told the people to consecrate themselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among them. Bwana asifiwe sana. This is a time that the children of Israel were in the 48 days through the wilderness. Walikuwa katika nchi ama walikuwa katika wilderness for 40 years. The whole generation had perished because of the disobedient. Kuna watu wengi sana walikufa. The whole generation. Generation yote iliyotoka Misri iliyokufia jangwani. I pray, and this is my message to you today, that you may not die in the wilderness. That you may not die in the wilderness. I pray for every one of us ya kwamba hautakufia jangwani because of kitu kinaitwa disobedient. Disobedient is the bottom line of every person dying in the wilderness.
Not reaching to the promised land. Na disobedient is one of the things ambazo ziko ndani yetu. A man has only one element of disobedient. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Disobedient is not in him. Disobedient is in a man. Obedient is not in the man. Hallelujah. Na disobedient ilipandwa na shetani right from the day one, right from the Eden. Bwana atukuze sana. Right from heaven, Satan disobeyed God. So kile alipanda duniani ni disobedient, ya kwamba kusiwe mtu atatii Mungu wote. May God have mercy. Are we together, brethren? May the Lord have mercy. So walikufia jangwani 40 years, ilibidi wakufe na hawakuwa wanakufa mbeleni. Remember that. Bwana atukuze sana. Lakini Mungu alisema hawa wote nitawamaliza. And within 40 days, more than a million people died in the wilderness. Millions of people died. So that's why alisema ya kwamba hiki kizazi hakitaenda katika nchi ya Canaan. Kizazi gani? This generation. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hata Musa, Miriam mwenyewe hakuenda. Watu wawili tu peke yao. Only two people, Caleb and Joshua. Only two people. Two. Uliza jirani yako na uliza, utaweza kuvuka hii? Hallelujah. Number 2, hii utafika mbinguni kama watu wawili. Kama Noah alifikisha only 8. We, naomba Mungu anisaidie. Si naomba Mungu anisaidie hata mimi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wale wanafunzi wote wa Musa, hata yeye mwenyewe Musa hakufika. Kaida hoya. Nisiongoze alafu niachwe na huko nyuma. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Because of disobedient. Many people are called. Na disobedient itafanya watu wengi walikuwa wameokoka vizuri, waliomba, walienda kanisani, lakini disobedient, either haukufanya kile Mungu alitamani ufanye. Hiyo tu inaweza kukufanya uingie jehanamu. Inaweza kufanya usi promise the promised land, usifike. Ile baraka zako zimeahidiwa ukose kufika kwake because you did not obey. So disobedient inamalizako na kuomba. Hallelujah. Disobedient inamalizako na nini? Mnanielewa? Disobedient. That's why you see people are prayed deliverance. Wanaombewa. Na wewe unakuwa unaomba deliverance. Wala wameenda sana shule ya deliverance sana. Unasikia mtu anaambiwa asikule siku 3, asimeze hata mate. Bwana atukuze sana. Angalia jirani yako mwambie unaambiwa usimeze hata nini? Mate. Angalia jirani yako mwambie mate unaambiwa uteme. Hey, Bwana asifiwe sana. You are prayed out. That disobedient itoke ndani yako. Bwana atukuze sana. And that's why we see the children of Israel wanaambiwa ya kwamba siku 3 wajitayarishe. Wanajitayarisha kufanya nini? Kuomba. Wanaomba, wanaambiwa consecrate yourself. Jitakaze, jitakazeni. Bwana atukuze sana. Hallelujah. This is a place of prayers. They consecrate you. Zinakutengeneza, zinakuosha, zinakutenganisha na dhambi, zinakutenganisha na resources zote za kipepo. They consecrate you. Udhaifu wote unamalizagwa na maombi. Ndipo sasa wanaambiwa consecrate yourself, jitakazeni. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Are you getting this, brethren? Naomba ushike hii kwa sababu itakusaidia all the days of your life. Amen. When you disobey, this is what happened. Disobedient inafanyaga the presence of God disappear in your life. That's why unakuta tumekaukiwa wakati mwingine, because some of us, we don't obey God. Mungu alikuambia uamke asubuhi uombe, hukuomba. Mungu akakwambia enda ujitolee kitu fulani, haukufanya.
Akakwambia amekupatia kazi hapa, wengine hapa, wengine ni wa praise and worship, wengine ni ushers. Mungu alikupatia kazi, ufanye tu, amka tu ufanye. Uobey tu. Si pastor. Angalia jirani yako mwambie si nani? Si pastor. Ni wewe utii. Unapotii, what happened to you? You bring the presence of God down. When you don't obey, you draw out the presence of God. Bwana asifiwe sana. Na kuombea kutoka leo uanze kuobey. Lakini obedient haitakuja kama hautaomba. Unaona vile uko mgumu? Angalia jirani yako mwambie unaona vile uko mgumu. Hallelujah. Hey, fanyia jirani hivi. Si ufanyie jirani hivi, mfanyie hivi, msalimie. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu ni mgumu, kile kitakachoodoa huo ugumu. Ukitumwa unatii haraka. Wacha kuuliza maswali. Kama unauliza maswali, kwa nini? Kwanza ukisikia mtu ameuliza kwa nini, unaitwa na pastor, kwa nini? Ukamenya ka disobedient ke thĩinĩ wake. Ni vile hawezi kurudi. Ndore ũcio ũngĩ ũmwĩre, ni vile hawezi fanya nini? Disobedient hiyo nyingi. Because the Bible says, Paul anaambia Timothy ya kwamba hii kazi nimekupatia, you entrust faithful what? Faithful men and women. Ni kweli ama si kweli? Faithfulness inazaliwa na nini? Faithfulness inazaliwa na nini? Na obedient. Ni kweli ama sio kweli? That is how, because you have given 10,000. Amen. Bwana asifiwe. For you to be called faithful na pesa ni kuaminika na hizo pesa. Kwa hivyo umetii maandiko ya kutoa 10%. Bwana atukuzwe sana. Ikifika ni masaa, uliza jirani yako mwambie masaa. Are you faithful in times of God? Time ya Mungu uko na faithful. Are you faithful? Meaning you are. Hallelujah. Uliza jirani yako, muulize tu kama uko karibu na wewe. Niliambiwa kuna mchungaji aliniambia nisiwe ninaweka viti hizi sababu anataka kuongelesha watu. Itaomba zinashikanishwa ili unaongelesha mtu haraka. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. When it comes to the time, Mungu ni atusaidie. Angalia jirani yako mwambie tusaidie. Mungu atusaidie tu. Kwanza ikifika time kayakita, yani Mungu ni mwaminifu. Sababu hutaona amekuja, utaona pastor. Na pastor na mafikiria yake anasema tukuja mapema. Tutakuja. Alafu yeye unakuja kama umechelewa. Unajua Anania na Safira hawakukufa kwa sababu hawakutoa. Walikufa kwa sababu they did not obey what they said. Mnashika hiyo? Anania na Safira hawakukufa kwa sababu ya kwamba hapana, walitoa. Angalia jirani yako, walifanya nini? Walitoa. Haleluya. Tuseme walikuwa wameuza milioni ngapi? Wakaleta milioni 1. Ziona tulikia kehurira rwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kupitia kwa Roho wa Mungu akaambia, why have you decided to lie? Why have you decided to disobey what you said? Unasimama mimi, unaambia kwanza uko peke yako hata Mungu ukinibariki, mimi ukinibariki nitafanya. Alafu unafanya. Unabarikiwa na Mungu tu. Mungu ukinitoa kwa hii shida nitakutolea sacrifice. Waliganeirwo. Ulisahau. Bwana asifiwe. That is why we consecrate ourselves. That's why through prayers we are able to do what? That's why we need to be intensive in prayers. Because the prayers will build the inner man. That's another thing I want you to get this one. The prayers build what? So that the inner man can control the outside man. Mnashika hii? The inner man.
When he becomes powerful through prayers, he controls the outside person, the outside man. That's why you can have a self-control. That's why you cannot lie. Sababu the inner man cannot allow you to lie. Hello? Mnanielewa? Bwana atukuzwe sana. That's why the children of Israel wanaambiwa kabla muende jitakazeni. Na ile mambo mmepitia katika jangwa, na ile mambo mlibeba kutoka kwa wazazi wenu. Consecrate yourself. Zile tabia tulikuwa nazo, those failures, those things that we pass through them, ujitakaze nazo. Consecrate yourself. Jitenge nazo. Consecration is another word ya kujitenga. Unajitenga nazo. Unajitenga na mafikira. That's what the Bible says, be renewed by the word of God. Mawazo yako haiko sawa. Hey, Bwana asifiwe. The inner man akiwa strong kwa maombi, unaweza kucontrol mawazo yako. Hallelujah. That's why the presence of God will always be inside your life. Because your presence of God gets in your life. It gets in your heart. Amen. When you disobey God, you bring a curse in your life. Huwa unaleta laana juu ya maisha yako. Laana zinaanza kukutafuta. Laana za unfaithfulness. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Laana zote ukiangalia kitabu cha Deuteronomy unaona laana zile za disobedient vile zinafuata mtu. That is how you attract the curse in your life. May God have mercy. Are we together, brethren? Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Are we together? I want just to read this so that nimekusomea hapo unaelewa. A lot of resources are wasted.